Ya yote namshukuru Mungu kutukutanisha mahala hapa jijini Tanga kujadili masuala muhimu kuhusu maendeleo na ustawi wa watoto wetu nchini Tanzania. Nachukua fursa hii kuwashukuru sana wanahabari kwa ushirikiano mnaonipatia siku zote ninapozungumzia utekelezaji unaohusu wizara hii ya jamii, yaani Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ya watoto, ya wajane, ya wazee pamoja na wafanyabiashara ndogo ndogo wa aina zote, yaani wamachinga. Kwa leo nitajikita zaidi katika ulinzi na usalama wa mtoto kupitia medani ya mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini. Ndugu wanahabari, sote tunafahamu kwamba familia ndiyo chanzo cha jamii yoyote ulimwenguni, kwamba kila mmoja wetu amezaliwa na baba na mama. Moja ya majukumu ya familia ni malezi ya watoto kwa kutoa huduma za msingi kwa watoto, ikiwa ni pamoja na lishe ya kutosha, elimu bora, huduma za afya na mahusiano, yani bondi kati ya mtoto na wazazi wake au walezi wake. Sambamba na huduma hizo, familia ina wajibu wa kuwalinda watoto dhidi ya ukatili wa aina zote ambao unajumuisha ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono na ukatili wa kisaikolojia. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa takwimu za taarifa ya makosa ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji kutoka Jeshi la Polisi Januari hadi Disemba 2022, jumla ya matukio ya ukatili kwa watoto yalikuwa 12,163, ambapo wavulana walikuwa 2201 na wasichana walikuwa 9962, ukilinganisha na matukio 11,499 kwa mwaka wa 2021, na hii ni sawa na ongezeko la matukio 664 ambayo ni asilimia 5.8. Ndugu wanahabari, hapa nisisitize kwamba matukio haya ni yale yanayoripotiwa Jeshi la Polisi, yaani watu wamepata ujasiri wa kwenda kuripoti. Yako matukio mengi hayajaripotiwa kwa sababu watu hawana elimu wala hata hawaelewi kama huo ni ukatili. Wengine yamekuwa ni maisha yao ya kawaida, na pengine hawajui wakaripoti wapi, na wengine wanaogopa, nikienda kuripoti narudi kukaa wapi? Mbona huyu aliyenifanyia hivi ndo ndugu yangu, ndo mlezi wangu, ndo ananisaidia kila kitu. Kwa hiyo hii ni changamoto, tusiyaone kwamba haya ni machache, ni mengi. Kwanza haya yaliyoripotiwa na kuna mengine hayajaripotiwa. Ndugu wanahabari, takwimu hizi zinaonyesha kuwa matukio haya yanawaathiri zaidi watoto wa kike. Aidha, matukio ya ukatili dhidi ya watoto yaliyoongoza kwa mwaka huu 2022 ni ubakaji sawa na matukio 6335, matukio ya ulawiti 1557 na mimba za utotoni matukio 1555. Na mikoa sasa iliyoongoza ni ipi kwa mwaka huu 2022? Ni pamoja na mkoa wa Arusha matukio 728, Mbeya matukio 710, Kinondoni matukio 681, Tanga hapa tulipo mkoa huu matukio 607 na Mwanza matukio 595. Hapa napo nisisitize, rekodi hizi za kusema kwamba ni mikoa iliyoongoza isitazamwe kwamba wao ndio wamekithiri kwenye masuala ya ukatili. Inaweza pia ikatazamwa kwamba wao ndio wana mifumo mizuri ya kuripoti matukio haya na kuwaelimisha wanajamii wayaseme na wakajitokeza. Huenda kule ambako ameshika nafasi ya 20 anaonekana hana matukio, ikawa picha ni kinyume. Kwa hiyo hapa wananchi tuliweke hili sawa, ili kwamba yule ambaye ameripoti sifuri au machache, naye lazima kuwe na mifumo mizuri sana itakayotuthibitishia kwamba wananchi wanafahamu, wameelimishwa, wana ujasiri, wakaripoti wapi na pakuripotia papo wanaweza wakapafikia. Aidha, matukio yanafanyika zaidi nyumbani, yaani haya matukio haya yanafanyika zaidi majumbani kwa asilimia 60, shuleni na kwenye jamii kwa asilimia 40. Hii maana yake nini? Wanaofanya ukatili huo zaidi ni ndugu na jamaa wa karibu wa familia husika.
Ndio wanaobaka, ndio wanaolawiti, ndio wanawapa watoto mimba za utotoni na kuwafanyia aina zote zingine za ukatili, iwe kuwamwagia maji ya moto, iwe kuwafinya, kuwachapa sana. Maana kuna mtu anamfinya mtoto mpaka anamtoa nyama. Matukio hayo yapo. Kwa hiyo ijulikane kwamba kwenye majumbani kwetu kule ndiko ambako makao makuu ya ukatili yanaanzia huko. Ndugu wanahabari, matumizi ya vifaa vya kidigitali ikiwa ni pamoja na simu janja, kompyuta na runinga bila usimamizi wa kutosha umelifanya kundi la watoto na vijana balehe kuathirika kwa namna tofauti kwa kuingizwa kwenye mitandao inayochochea matendo ambayo ni kinyume cha maadili na vitendo vya ukatili dhidi yao, ikiwa ni pamoja na nini? Naomba niseme matendo haya ambayo yanawapelekea watoto au vijana balehe kukutana nayo wanapoingia kwenye mitandao ya kijamii na kwenye runinga mbalimbali, ambapo bila kuwa akili zao zimekomaa, ala wazazi wao wapo, anajiingiza huko ndani, anakutana na vitu kama hivi. Kusambaza ujumbe na picha zenye maudhui ya ngono zinazoamsha tamaa au mihemko na kujiingiza katika ngono za mapema, ambapo athari zake ni pamoja na mimba na ndoa za utotoni na magonjwa ya zinaa na ukimwi. Ngono za jinsia moja, hasa wanapoona ni jambo la kawaida kwa kuwa wengine wanafanya hayo, kwa hiyo wanakutana na mambo kama haya. Lakini pia watoto hawa wanajikuta wanaingizwa kwenye biashara za ngono kwa njia ya mtandao na kudhalilisha utu wa watoto na vijana husika. Vile vile wanajikuta sasa wamejiunga na magenge ya kihalifu kama ujambazi na ugaidi na mitandao ya usafirishaji madawa ya kulevya. Kuchochea mifarakano katika jamii kupitia matumizi ya vifaa hivyo kwa kusambaza picha na maudhui yasiyotokana na ridhaa ya mhusika. Lakini vile vile wanajikuta huko ndani walikoenda kuna kuongezeka kwa michezo isiyo na tija kama kamari, yani betting, ambayo inachochea matamanio ya kupata fedha bila kufanya kazi kwa kundi hili la watoto pamoja na vijana balehe, hivyo kupunguza nguvu kazi ya kuzalisha mali, kitu ambacho ni hatari kwa taifa. Ndugu wanahabari, vile vile wanapoingia kwenye ulimwengu wa mitandao hiyo ambayo inasambaza baadhi ya vitu ambavyo vina athari kwa watoto na vina athari kwa vijana wetu, basi matumizi ya vifaa hivi vya kielektroniki huwaathiri zaidi watoto na vijana balehe, hali inayopelekea kuwa waraibu addicted, na hivyo kuathiri muda wao, akili na nguvu za mwili katika kufanya masuala mengine ambayo ni ya maendeleo, ikizingatiwa kwamba wanahitajika kwenye taifa lao kama nguvu kazi. Hivyo familia kama msingi wa jamii ijue hayo yote tuliyoyasema hapa kama madhara, ina jukumu la kukabiliana na changamoto hizo kwa kuimarisha maadili na kuwajibika kwenye malezi yanayozingatia miiko, tamaduni, kanuni na taratibu za jamii zetu. Ndugu wazazi, mnahusika kwenye malezi haya ili kuhakikisha watoto wanafahamu madhara ya kuingia kwenye maeneo haya katika umri huo mdogo. Watakutana na matatizo hayo, basi watakuwa wanakuwa kimwili na kiakili, lakini kinyume na miiko, tamaduni, kanuni na taratibu zetu kama jamii. Ndugu wanahabari, katika kukabiliana na changamoto hizi ambazo ni za malezi ya watoto, hususan wazazi na walezi kuto kuwajibika ipasavyo kama mmoja wapo ya changamoto katika malezi ya watoto na familia, wizara inafanya nini? Wizara inaratibu na kusimamia utekelezaji wa mwongozo wa taifa wa wajibu wa wazazi au walezi katika malezi ya watoto na familia unaojulikana kama Familia Bora Taifa Imara. Mwongozo huu umeainisha maeneo ya msingi katika malezi makuzi ya mtoto kuanzia miaka 0 akiwa tumboni kwa mama yake hadi miaka 18. Wito kwa wazazi, mkausome huu mwongozo wa Familia Bora Taifa Imara. Na mwongozo huu umetengenezwa kuzingatia nguzo kuu tatu ambazo zinatoa ujumbe kwa wazazi na walezi juu ya umuhimu wa kuwajibika katika malezi ya watoto. Nguzo hizo ni zipi, ndugu wanahabari? Nguzo hizo ni jali mtoto. Maana yake nini? Nguzo hii inamtaka mzazi au mlezi kumtimizia mtoto mahitaji yake ya msingi ikiwa ni pamoja na lishe bora ya kutosha, elimu na afya. Mtoto asipotimiziwa swala la lishe bora hizi, akapewa na elimu, ataenda kukumbwa na wenzake wa rika lake au wa juu ya rika lake, watamsukuma kwenye maadili yasiyo mazuri. Lakini nguzo ya pili ni ipi? Linda mtoto. Inamtaka mzazi au mlezi kuwajibika katika kumlinda mtoto dhidi ya vitendo vya ukatili akiwa nyumbani na nje ya nyumbani kwa kufuatilia mienendo yake. Na nguzo ya tatu ni ipi? Wasiliana na zungumza na mtoto. Inahimiza mzazi au mlezi kutenga muda wa kuwasiliana na kuzungumza na mtoto, kwani ndiyo huyu mtoto atafahamu changamoto zinazomkabili na kumpatia ufumbuzi kwa wakati. Wazazi, kaeni na watoto wenu, walezi kaeni na watoto wenu, muwasimulie njia gani mlipita na changamoto zake, wao wasipite huko. Ni katika kuzungumza na mtoto ndio na yeye atakuwa na imani na kufunguka na kukueleza aliyoyaona, aliyoyasikia na anayodanganywa. Aidha, mazungumzo yatamwezesha mzazi au mlezi kufahamu maendeleo ya mtoto na kumuongoza njia sahihi ya kufikia malengo yake. Ndugu wanahabari, kwenye kuimarisha huduma za malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto nchini, serikali kupitia wizara inayosimamia imeanzisha programu jumuishi ya malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Tuliizindua Disemba 2021. Je, mtu atauliza programu hii inafanya nini? Tunashirikiana na wadau kwa kutoa mafunzo kuhusu sayansi ya malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Maendeleo ya awali ya mtoto na makuzi yake ni sayansi kama sayansi zingine zozote. Sayansi inasema ubongo wa mtoto unakuwa kwa kasi ya asilimia 70 mpaka 80 kuanzia miaka 0 umewekeza nini mpaka miaka 8. Ukichelewa hapo hapo ndio hiyo kompyuta ambayo ni kichwa cha mtoto kinatengeneza mafolda yake mengi. Kwa hiyo hii ni sayansi kabisa. Na kufikia sasa, Julai 2023, jumla ya maafisa 139 kutoka mikoa 26 Tanzania bara wameweza kufikiwa. Elimu ya malezi imetolewa kwa wazazi, walezi, viongozi wa dini na jamii kwa njia mbalimbali, ikiwepo mikutano na wanahabari kama hivi. Wazazi na walezi kupitia vyombo hivi wamejifunza mbinu mbalimbali za malezi bora ya watoto. Tumeendesha semina mbalimbali na mambo mengine kama hayo. Lakini wizara pia inatekeleza program jumuishi ya malezi kwa kundi la vijana balehe wenye umri sasa kuanzia miaka 10 mpaka 17. Hawa tuliowasema wa miaka 0 mpaka 8, lakini kuna ya miaka 10 mpaka 17 katika halmashauri zote za mikoa mbalimbali ikiwemo Kigoma, Mtwara, Iringa, Mbeya na Njombe, na tunakwenda nchi nzima. Hivyo basi katika mikoa mingine ambapo hatujaingia sana, lakini ziko afua zetu ambazo zinafanya kazi eneo hili, tukiendelea kupeleka programu nzima kuhusu wazazi kuelewa juu ya malezi chanya. Katika kushughulikia tatizo la ukatili nchini, serikali tumefanya mambo mengi. Tumeweza kuimarisha mifumo ya ulinzi na usalama wa mtoto akiwa nyumbani, shuleni na kwenye jamii. Mifumo hiyo ni pamoja, tuna madawati ya jinsia na watoto katika vituo 420 vya jeshi la polisi. Hivyo wananchi kwenye madawati haya ya jinsia, kila kituo cha polisi yapo. Kama mtu anaona kuna taarifa au dalili za ukatili au mtu kakatiliwa, asogee kwenye hilo dawati. Kuna maafisa ustawi pale, kuna afisa polisi pale, kuna na wanasheria pale, timu nzima iko pale kwa ajili ya kuwasaidia. Na hii pia si kwa watoto tu, wanawake hata wanaume wanaokatiliwa pia wanaweza wakapata huduma pale. Aidha, serikali imeanzisha madawati 1845 ya ulinzi na usalama wa mtoto katika shule za msingi na sekondari na mabaraza ya watoto 651 katika mikoa 11. Vile vile elimu kuhusu athari za ukatili dhidi ya watoto imeendelea kutolewa kwa njia mbalimbali za vyombo mbalimbali vya habari, redio, runinga za kitaifa, mitandao ya kijamii. Tunalo jukwaa maalum la viongozi wa dini ambapo Januari hadi Disemba 2022 viongozi wa dini wa kitaifa 123 walijengewa uwezo kuhusu ukatili dhidi ya watoto ili kufikisha ujumbe kwa waumini wao. Ndugu wanahabari, utaona sasa mtoto anaweza akakatiliwa nyumbani akakosa wa kumwambia, ataenda kupeleka taarifa shuleni kwenye madawati ya ulinzi wa watoto au mabaraza ya watoto, au kinyume chake akakatiliwa katika maeneo ya nje ya nyumbani akachukua taarifa akazipeleka nyumbani kama kuna usalama au kwenye dawati la jeshi la polisi. Lakini tumezindua call center ya wizara, tunasema ni Jamii Call Center, ambapo napo tumetangaza namba zake, watu wanaweza wakapiga simu. Tuna namba 116. Kwa hiyo tunatengeneza mzunguko wa kumlinda mtoto katika kona zote, na bado tunaelimisha jamii. Sasa tunaelekea wapi katika Mbinu za kuelimisha jamii. Tunakuja sasa katika tasnia ya michezo ambapo tunaliangalia swala zima la mpira wa miguu. Ndugu wanahabari, kwa kutambua nguvu ya mpira wa miguu kuwa ni mchezo unaopendwa na wenye wafuatiliaji wengi sana wa rika mbalimbali kuanzia watoto, vijana, wazee na makundi yote, wizara iliwasilisha ombi la kushirikiana na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kupitia mashindano yanayoendelea ya Ngao ya Jamii ili itumie jukwaa hili kutoa elimu kwa wasikilizaji na watazamaji kuhusu kukabiliana na ukatili kwa watoto. Kampeni ya kuelimisha jamii kuhusu ukatili wa watoto kupitia mpira wa miguu na usalama wa watoto katika mpira, Safe Sports Campaign, yenye kauli mbiu zuia ukatili dhidi ya watoto tuwalinde, zuia ukatili dhidi ya watoto tuwalinde, imeendelea kufanyika hapa jijini Tanga, na mashindano haya yalianza tarehe 9 Agosti 2023 hadi yatakapohitimishwa tarehe 13 Agosti 2023. Katika mashindano haya watoto wanavaa fulana zenye ujumbe mahususi wa kuambatana na wachezaji wanapoingia uwanjani wakati wa mpira kuanza. Aidha, watoto walioandaliwa kusaidia kuokota mipira uwanjani pia wanavishwa fulana hizo kwa lengo la kuelimisha jamii iliyopo uwanjani na nje ya uwanja na wafuatiliaji. Vile vile ujumbe mahususi unapita kwenye runinga, yaani pale kwenye runinga ya mchezo huu, ligi hii inapoendelea, kuna ujumbe unapita pale kwa lengo la kuelimisha jamii. Katika hatua hiyo tunawashukuru sana Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF na klabu za Yanga, Simba, Azam na Singida Fountain Gate kwa kutupa ushirikiano huu mkubwa sana. Kupitia ninyi wanahabari, sasa tunawaomba kwamba mzipeleke hizi taarifa, mpeleke hizi salamu za shukurani zetu kwao klabu hizi za mpira na uongozi wao wa TFF kwamba tunawapenda, tuna imani nao, tunawashukuru kwa ushirikiano wao, tunaomba tuendelee kushirikiana. Jambo hili ni la kitaifa, ni la ulinzi wa watoto wao pia hawa wana michezo ambao wanacheza na kupeperusha bendera ya Tanzania ndani na nje ya Tanzania. Tunahitaji kushirikiana nao ili watoto wao walindwe, lakini watoto wao tunaowalinda ni wanamichezo wa kesho, wasije wakaharibiwa hapa, alafu nguvu ya michezo kitaifa ikapungua, wakati Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawekeza sana. Michezo ni ajira, michezo ni burudani, michezo ni afya, michezo ni ujumla swala zima la ulinzi na mapenzi kwa taifa, ni swala la uzalendo. Kwa hiyo pia mchango wa wanamichezo katika kubeba hii ajenda ni muhimu sana, ili hawa watoto nao waiendeleze kazi nzuri inayofanywa na wanamichezo wa sasa. Kiufupi, wanamichezo wa Tanzania wanaopiga mwingi na Dr. Samia Suluhu Hassan anaupiga nao mwingi. Tunaomba Mungu awabariki katika kubeba ajenda hii ya kuilinda jamii yetu kwa ulinzi na mapenzi ya taifa letu. Ndugu wanahabari, tumefarijika na kuridhika kabisa, kwani dhana ya Ngao ya Jamii ya kurudisha fadhila, upendo na mshikamano na jamii na kupitia wizara yetu yenye dhamana ya jamii sasa inatimia kwa vitendo. Kifupi tunasema asanteni sana. Ndugu wanahabari, katika kuimarisha kampeni hii kwa kutumia mpira wa miguu, wizara imefanya mazungumzo ya awali na vilabu vya Yanga na Azam ili kuwashirikisha katika kampeni hii ya kutokomeza ukatili dhidi ya watoto wakati wakiendelea na ligi kwa mwaka 2023-2024. Aidha, tunatarajia kufanya mazungumzo na Shirikisho la Soka Tanzania ili kutumia michezo ya ligi inayoanza hivi karibuni kusaidia wizara katika kampeni hii muhimu kwa watoto wetu kama nilivyoeleza hivi punde. Tunafanya mawasiliano na wadau mbalimbali ili kuona namna kampeni itakavyoshirikisha wadau wengi tofauti tofauti kwa lengo la kupata matokeo makubwa zaidi. Mwisho sio kwa umuhimu, ndugu wanahabari, napenda kuchukua fursa hii nanyi pia kuwashukuru. Mmekuwa mkifanya kazi kubwa sana tangu wizara imeundwa, mkiandika habari mbalimbali, watu wameijua, watu wameipokea, watu wanaifuatilia, watu wanaipenda. Kwa pamoja mafanikio yetu ni mafanikio pia ya tasnia ya habari. Asanteni sana wanahabari wa aina zote. Niwashukuru sana pia kupitia wizara inayohusika na masuala ya habari kwa ushirikiano wenu.
Kazi yenu ni kuhabarisha na kuelimisha umma kuhusu masuala mbalimbali ikiwemo hii ajenda ya malezi bora ya watoto na kuimarisha uelewa wa jamii kuhusu haki na ulinzi na usalama wa watoto hapa nchini. Kwa kusema haya, nasema tena, zuia ukatili dhidi ya watoto, tuwalinde. Zuia ukatili dhidi ya watoto, tuwalinde. Na washukuru kuwasikiliza. Ni mimi Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Mungu awabariki. Ya jamii, kwanza kwa kujiangalia nafasi yetu kama wizara. Wizara hii ni maendeleo ya jamii, inaongelea jamii, lakini na nyinyi wanamichezo wetu wanaofanya mashindano hayo ya ngao ya jamii nao wanaiangalia jamii. Kwa hiyo tunakutana huko kwenye jamii. Sasa lazima sisi tuwape nguvu hawa waliobeba kampeni hii ya ngao ya jamii, tuendelee kufungua zaidi kule kwenye jamii. Kwanza jamii isikie, alafu jamii ijue, ifuatilie hii michezo, na pale pale sisi tupitishe hiyo habari. Kila anayesikiliza mchezo na kufuatilia mchezo apate na hizi habari za kuhusika katika kulinda watoto wetu. Kwa hiyo tumejiona na sisi ni wenzao wanaoratibu hii michezo, tuko pamoja nao kwenda kwenye jamii. Asante sana kwa swali zuri. Yaani natamani kila Mtanzania anayefanya shughuli yoyote awe balozi wa ajenda hii, akijua kwamba kwa kufanya hivyo kwanza anaanza kulinda familia yake. Tumesema ukatili unatokea majumbani kwa 60%. Kwa hiyo tulianza na hivi vilabu vikubwa kama mwanzo tu, lakini si kwamba tumefunga milango. Kila anayependa kushirikiana na sisi, milango iko wazi, tutashirikiana naye. Na tumeona kwamba tukiwekeza ushirikiano kwenye michezo ya aina yoyote, iwe mchezo wa mtaa, uwe mchezo wa kijiji, uwe mchezo wa watu fulani wanaigiza pale kwenye kata ile, sisi kwetu inalipa sana. Sio biashara kwamba tunapata faida sisi, wote kwa pamoja tunapata faida ya kuwalinda watoto ambao ni taifa la kesho, litatulinda sisi. Kwa hiyo tulianza na hao wakubwa, lakini kadri tunavyozidi kwenda tunawakaribisha wote. Hata mtu akisema mimi ni mwimba mashairi, nataka tu niimbe shairi hili, lakini katika sanaa yangu niweke na mambo ya ulinzi wa mtoto na malezi chanya, sisi tunamkaribisha, tutashirikiana naye na tutaweka nembo yetu pale na cheti tutampa. Atakuwa anaupiga mwingi, tukiupiga naye mwingi vile vile. Kwa hiyo karibuni watu wote wenye sanaa za aina zote, tuko vitani kutetea taifa letu, maadili yetu. Njooni tushirikiane. Asante sana. Katika kuwalinda watoto majumbani, ushauri wangu kwa wazazi, tena wazazi mnisikilize. Naomba hapa nitoe tu kibwagizo kimoja, maana Watanzania bwana wanapenda pia kibwagizo na mimi navipenda. Nikapiga picha mimi hapa, labda nakosha vyombo, yaani wafuatiliaji wanakuwa wengi. Nikatoa hotuba nikaweka pale, wasomaji wanakuwa wachache, taarifa zinakuwa hazifiki. Sasa wazazi ni waombe tubadilishe fikra, tuwaelekeze watoto na sisi wenyewe kwenye kufuatilia habari za mawizara, yani habari gani inatolewa pale. Nyinyi huko majumbani mliko, ukatili ndio unatokea kwa 60%. Ni jukumu lenu kuanza kuwalea watoto kwenye kufuatilia habari za burudani sawa, za michezo vile vile sawa, na sisi tunapeleka habari zetu za malezi na makuzi na ulinzi wa watoto sambamba na hizi habari za burudani na sanaa na michezo. Lakini pia nendeni kwenye website rasmi za serikali mfuatilie mambo mbalimbali. Wazazi na walezi, nyie ndio walinzi wa kwanza wa watoto wenu. Akitoka shule, kaa naye, zungumza naye, amekutana na kitu gani? Bado mtoto mdogo anapenda kuburudishwa ili akusikilize vizuri. Imba naye hadi nyimbo za kufanya akili yake iamke na kuona kwamba mtoto naye ana jukumu la kujilinda. Mfano tunasema don't touch. Nyie ni watoto.
Hapa kwangu.
Ah, shtua kidogo. Don't touch hapa kwangu.
Hapa kwangu.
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 Tusimame kidogo. Shtua kidogo. Haya, tunaanza hivi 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 hivi, si ndio eh? Inaweza ikawa kama vile tunachekesha, inaweza ikawa kama vile tunatoa jokes, lakini tunatengeneza mazingira ambayo mtoto atavutiwa yeye mwenyewe kucheza, atavutiwa kuelewa na kushika. Baada ya mawaidha ambayo wazazi wanakuwa wamempa alipotoka shuleni, Kwamba mwanangu, dunia leo imeharibika. Kuna watu wana tabia mbaya za kukuchezea usitimize ndoto zako, wanacheza na viungo vyako, viungo vyako wanavyopenda kucheza navyo hapa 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 hapa. Usikubali kukupa zawadi, kukuonyesha vitu kwenye simu, kukusemesha semesha peke yako, usikubali. Ili mtoto akumbuke, lazima pia usindikize na kumbukumbu ya wimbo na kucheza pamoja naye. Usione aibu kama sisi hapa tunavyofanya. 1 2 3, don't touch hapa kwangu, don't touch hapa kwangu, don't touch hapa kwangu, don't touch hapa kwangu.
Hapa kwangu, hapa kwangu, hapa kwangu, hapa kwangu.
Kama mimi ni waziri sioni aibu, wewe mzazi ambaye tunakulindia mtoto wako hapo nyumbani, vipi uone aibu? Ukiona aibu, ndugu mzazi, maana yake ni kwamba wajanja walioko hapo nyumbani na walioko barabara ya mtoto anapokwenda shule watatumia fursa ya mtoto wako kutokuwa anaelewa kitu, watamdanganya, alafu ndio mnakuja kushtuka tayari mambo yameshaharibika, mimba za utotoni, mtoto tayari kashapata magonjwa mbalimbali na ameshajeruhiwa, ana ulemavu wa aina zote. Kwa hiyo naomba tushirikiane wazazi kuvunja ukimya kwa kuondoa aibu. Kwenye aibu yako ndio kilio chako, ndio msiba wako, ndio mahangaiko yako. Asante sana ndugu mwanahabari.